Asante sana kwa kuungana nasi katika Habari Clouds yenye 101 Live, lakini Tochi Mwewe Uchumi Zoni na Jacob Mbuya leo atakupeleka viwanjani, na nilikuwa napitia pitia katika zile siku muhimu katika mwezi huu Juni, ni kwamba leo naona ni siku ya kimataifa ya baiskeli. Chombo hicho sio cha moto, ni chombo ambacho kinatumia nishati ya mwili, na wengi kwa mujibu wa tafiti za Umoja wa Mataifa ni kwamba ina faida nyingi sana. Sasa usikose hilo, tutakuja kuzungumzia hilo pia. Mimi ni Godfrey Kusolo, usiondoke. Tochi yetu tukianza nayo inaanza kumulika taarifa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Joseph Pombe Magufuli amekutana na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein katika kikao cha ndani kilichofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Hussein Mihayo anatusimulia zaidi.
Kikao hicho kimehudhuriwa na makamu mwenyekiti CCM Bara Philip Mangula na katibu mkuu wa CCM ndugu Bashiru Ali Kakurwa, ambapo viongozi hao wamezungumzia masuala ya CCM. Baada ya kikao hicho, Rais Shein amekwenda kuweka udongo katika jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu na kukagua maendeleo ya kazi ya ujenzi wa ofisi hizo inayofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kupitia shirika lake la Suma JKT.
Kutawaliwa si kuzuri, kubaya, na anayekutawala anafanya anavyotaka yeye, anafanya kwa utashi wake na vile ambapo yeye anataka kufanya. Lakini tunapochukua hatima ya kujitawala wenyewe, tunafanya mambo kama haya makubwa kwa ajili ya wananchi, kwamba hii ni ofisi ya wananchi wa Tanzania. Imekuja wakati wetu wenyewe, wanajenga vijana wetu wenyewe, wana uwezo kuliko walifanya miaka hiyo, na naamini haya ndio matakwa ya Tanzania.
Rais Shein amewasalimu vijana wa JKT wanaofanya kazi za ujenzi wa ofisi hizo, amewapongeza kwa kazi nzuri.
Kwa hivyo Tanzania imekupeni heshima kubwa, kwa sababu rais kakupeni heshima hiyo, na mimi naungana na Watanzania wenzetu sote kwamba tunajua uwezo huo mnao, na baada ya si muda mrefu watu wakija hapa watashangaa kuona majengo hili linakwenda kwenda juu hatua kwa hatua. Na kuna sihini sana na kuombeni sana, mkaze nguvu, muongeze nia, muongeze ari na muongeze wazalendo, maana nyinyi wazalendo kwa kweli.
Tochi yetu sasa imulike katika janga la korona, na kikubwa ni kwamba licha ya serikali kueleza ugonjwa wa COVID-19 umepungua kwa kiasi kikubwa nchini, janga la ugonjwa huo limeacha makovu makubwa kwa kina mama wafanyabiashara katika maeneo ya masoko na sehemu mbalimbali wanazokuendesha shughuli zao za kibiashara. Azizi Kindamba yeye amewatembelea baadhi ya kina mama hao na kuandaa ripoti ifuatayo.
Hali ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona kwa Tanzania kwa sasa inaelezwa kuwa ni shwari kwa kiasi fulani. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi mbalimbali wa serikali. Lakini pamoja na hali hiyo, ugonjwa huu umeacha makovu kwa baadhi ya sekta, hususan wafanyabiashara wanaofanya biashara ndogo ndogo, hasa wale wakina mama ambao wanafanya biashara katika maeneo ya masoko. Tumefika soko hili la Magomeni kuzungumza na wakina mama hao, na hii ndio changamoto ambayo wanaielezea.
Biashara ilipungua, wateja walikuwa sio wengi kama kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mitaji yetu iliyumba sana mpaka imekufa kabisa, ikawa tunakopa kopa tu.
Kwa hiyo kwa upande wetu imekuwa ngumu. Walaji wetu ndio wapo kwenye karanga, pia biashara hawana. Unaona. Kwa hiyo sisi kwa wastani biashara tu imekuwa ngumu kwetu. Lakini tofauti kabla ya corona, naona sasa hivi tumebanwa sana.
Baada ya kuzungumza na wafanyabiashara hao, tumepata nafasi ya kufika kwenye ofisi za EFG, moja kati ya mashirika ambayo yanahusika na masuala mbalimbali ya wanawake. Nao wametoa mtazamo wao hususan kwa sekta za mabenki kwenye kipindi hiki cha changamoto ya ugonjwa wa COVID-19.
EFG tunatoa tunaasa wadau mbalimbali wa maendeleo ikiwemo mdau ambaye ni serikali pamoja na sekta binafsi, kuona jinsi gani watalinda ajira za wanawake, lakini pia wale wanawake ambao wanakumbana na changamoto ikiwemo uwezo mdogo wa kulipa mikopo ambao walikuwa wamechukua toka katika taasisi za fedha na mabenki waweze kukumbukwa kwa kupewa unafuu.
Alafu unakuta mama huyu alikuwa anatoka kutoka nyumbani kwa ajili ya kuja kufanya biashara.
Kwa hiyo kutokana na ile mikusanyiko kuzuiwa, na sokoni kuna mikusanyiko, ndo kuliko na mkusanyiko mkubwa. Kwa hiyo unakuta baadhi ya akina mama wakakaa nyumbani, hawakuweza tena kwenda kwenye sehemu zao za kazi kutokana na mazingira na miundombinu ya masoko yetu.
Wanasema namna pekee ya kujikwamua kiuchumi, hususan kwa wale ambao wanafanya shughuli ndogo ndogo za kujiingizia kipato, ni kufanya kazi kwa bidii sana, lakini wakati huo huo kutazama swala zima la tahadhari ya kiafya, kwa sababu afya ndio msingi mkubwa wa maendeleo. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Shukrani Kindamba kwa kuangazia wanawake hao wafanyabiashara ndogo ndogo kutokana na zile athari za janga la COVID-19. Tumulike tochi yetu siku hii ya kimataifa ya baiskeli na tuangalie mkoa wa Shinyanga. Mfano ni miongoni mwa mikoa nchini inayotumia sana baiskeli kwa shughuli mbalimbali ikiwemo kubeba mizigo, abiria na hata safari za masafa marefu, huku wanawake pia wakiwa hawajaachwa nyuma, kwani nao wameufanya usafiri huo kuwa ni wa muhimu sana kwao. Kasisi Costa kutoka mkoani humo, taarifa yake inafafanua.
Kama unavyoweza kuona, hii ni mojawapo ya baskeli ambayo inatumika kama daradara kwa usafiri wa wakazi wa mkoa huu wa Shinyanga. Lengo tu ni kurahisisha, lakini kutokana tu na miundombinu ya mkoa huu. Tumezungumza na baadhi ya waendesha baskeli, wao wakatueleza namna ambavyo shughuli hii wanaifanya.
Kwa kweli ni mojawapo ya ajira kwa sababu inatusaidia sana, tunapata mtaji, hata mtaji wa kulimia, wengine tunanunua mbuzi. Kwa hiyo ni ajira moja nzuri sana.
Ila tunachoomba tu serikali ituthamini na sisi.
Lakini hakuna kazi ambayo inafanyika bila kuwa na changamoto. Mojawapo ya changamoto wamebainisha pia kuwa ni kwamba wamekuwa wakikutana na madhira ndani ya ufanyaji wa biashara hii, hususani wanapofanya safari zao nyakati za usiku.
Unajikuta mtu mmeelewana kwenda sehemu fulani kutoka hata hapa na kwa godi pale Ndala Jero, ukifika nakwambia mimi nabebwaga 300. Kwa hiyo moja wapo changamoto. Kuna changamoto zingine nakwambia mtu tunaenda tunatoka hapa kwenda labda VETA pale, akifika nakwambia ngoja niingie ndani nichukue langu, alafu anatokezea mlango wa nyuma.
Unaweza ukambeba mtu jamaa akapita mazima, anakwambia nisubiri hapa, jamaa anapita mazima.
Kikubwa zaidi pia wakaeleza vijana kuwataka kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye fursa za ajira, kwani ni miongoni mwa ajira kama ajira zingine.
Huo ni uzembe tu ya kutokujishughulisha. Ajira zipo nyingi. Hata dada yenyewe inalipa, unatafuta hata basikeli ya kukodi, unakwenda kuingizia kipato. Kupata 2000 kwa siku inakutosha. Kukaa mtaani penyewe hata haisaidii.
Vijana wenzangu ambaye atakaona hii fursa anaiweza fresh tu anachapa kazi, hakuna cha kulemba. Maisha yenyewe ndo haya haya, kidogo unalizika nacho, kikubwa cha wenye uwezo pia ambao wanaokuzidi watatumia nafasi yao, lakini mwenye kidogo nafasi yako ndo hiyo.
E bana, huu ndo usafiri wetu hapa manispaa ya Shinyanga. Kama unavyoweza kuona, nimeweza kufanya mazoezi kidogo kwa kuendesha, lakini usafiri mtamu sana unatumika mara nyingi katika eneo hili la mji huu wa manispaa ya Shinyanga, lakini ni miongoni mwa mikoa ambayo pia inatumia usafiri wa baiskeli katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, ukiachilia mbali mkoa wa Tanga. Lakini vijana pia wamejiajiri kupitia biashara hii ya baiskeli, ambapo nimezungumza nao, wametueleza mambo mbalimbali. Kutoka hapa manispaa ya Shinyanga, mimi ni Kasisi Costa wa Clouds TV.
Haya, baiskeli hiyo tunaelezwa kwamba ni nyenzo rahisi kuweza kutumika, lakini pia kuhifadhi mazingira kwa mujibu wa maadhimisho ambayo yanafanyika kimataifa na Umoja wa Mataifa. Lakini hatuishii hapo hapo tu, katika 101 Live tumeweza kumulika swala hili la siku ya kimataifa ya baiskeli, na baada ya taarifa hiyo tumepata nafasi ya kuzungumza kwa njia ya Skype na Mtanzania anaishi nchini Ujerumani, Eric Muro. Nadhani tutakuwa nasi katika mtandao hapo. Yeye anaamini kwamba tofauti na dhana ambayo imezoeleka miongoni mwa watu wengine kuwa baiskeli hutumiwa na watu wenye kipato cha chini, sivyo kabisa ilivyo, kwani katika baadhi ya mataifa yaliyoendelea ambapo nchini humo kando na baiskeli binafsi zipo pia baiskeli kwa usafiri wa umma zinatumika. Eric, tuambie hili la baiskeli likoje huko German?
Kwa hiyo utamaduni wa kuendesha baskeli unaanza toka shuleni. Watoto toka wakiwa wadogo wanakuwa wanafundishwa mashuleni kwamba jinsi gani ya kuendesha baskeli barabarani, na baada ya kumaliza ile kozi vile vile huwa wanapewa leseni. Kwa hiyo inamaanisha watoto toka wadogo baada ya kumaliza mafunzo ya baskeli anapewa leseni, kwa hiyo anajua kuendesha vizuri.
Na labda ikoje sasa, wanaoendesha baskeli ni raia tu wa kawaida au ni watu wenye Hali tofauti na kama ambavyo imezoeleka hapa Tanzania ni kwamba watu wa hali ya chini. Huko Ujerumani ikoje, Eric?
Watu wengi sana wanatumia baskeli. Kwa mfano, haina haja ya kusema kwamba maskini ndio wanatumia baskeli. Hapana, hata watu wa kawaida, hata viongozi, wanasiasa. Sisi tuna meya wetu hapa anaenda kazini na baskeli, haendi na gari. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu.
Asante sana Eric Muro, huyo ni Mtanzania ambaye anaishi nchini Ujerumani akiungana nasi angalau kutupitisha kuhusiana na siku hii ya kimataifa ya baiskeli. Kwa hiyo sio ya watu wa kipato cha chini tu, hata watu wenye kipato cha kati na cha juu, baiskeli bado ni nyenzo muhimu. Tuende kwingine katika medali za kisiasa. Katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo kimefungua milango kwa wanachama wake wanaotaka kuwania urais kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. John Mnyika ni katibu mkuu wa chama hicho, anaeleza kuhusu mchakato huo.
Nimekwisha taja tarehe za tangazo. Utaratibu unaohusika na mchakato huu ni kuandika barua kwa katibu mkuu. Ni wazi hiyo barua inaambatana na wasifu vile vile wa mtu anayekusudia nia. Tukishapata barua rasmi, kwa hiyo ambao wametia nia kwenye vyombo vya habari, kama bado barua haijaja kwa katibu mkuu wa chama, siwezi kuzungumzia. Mimi nitazungumza kuhusu watia nia ambao katika muda huu ambao tumeutamka wataandika barua kwa katibu mkuu wa chama kuanzia tarehe 3 na mwisho wa kufanya hivyo ni tarehe 15. Kamati kuu itakaa, itatafakari kutokana na watiania walioandika barua pamoja na wasifu wao, alafu kamati kuu sasa itatoa mwelekeo kuhusiana na hatua zinazofuata.
Haya, katibu mkuu huyo wa Chadema akielezea hasa wale wanaotaka kuwania kiti cha urais kupitia chama hicho cha Chadema katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. Ndio mbio hizo zimeanza, na tuachane na masuala sasa ya siasa, tumruhusu mwewe ndege huyu anayependwa sana kapaa juu, jicho lake limetazama ardhini. Mwewe leo kaona nini? Huyu hapa.
Ama kweli usingizi hauna mwenyewe. Jamani mumemwona Bwana Nguzo mchapa usingizi huyu? Tena na uchapa usingizi haswa, huku akiwa ameegemea kwenye tawi la huo mti hapo. Wahusika mnaohusika na hii nguzo hapa, mwewe anawaambia jamaa yenu nguzo kauchapa usingizi huku Yombo Vituka, kama yule kijana aliyeuchapa usingizi kwenye gari la watu kule Zanzibar kule, baada ya kudaiwa kuiba. Kwa wapita njia wanaopita hapa wanaweza wasione tatizo, sababu nguzo hii imejiegemesha kwenye tawi la mti huu na imetulia tuli, haina shida na mtu. Lakini kwa uhalisia hii ni hatari. Mwewe anawaambia hii ni hatari, sababu hapa kuna watoto na watu wanaofanya shughuli zao. Siku tawi la mti huu litakapochoka kutoa msaada, litamwacha huyu bwana nguzo aende zake chini. Hapo ndipo tutakaposhika mashati na kuulizana maharage ni mboga au kiungo cha makande. Kutoka Yombo Vituka, manispaa Temeke, mwewe kamwonyesha tu bwana nguzo mchapa usingizi na kisha na ruka zake huyo.
Unaendelea kutazama Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusolo, tafadhali endelea kukaa nasi.